Kwa mujibu wa afisa mkuu wa kijeshi wa Uingereza, Israel imeonyesha nguvu ya ndege za kivita za F-35 wakati wa mashambulizi yake ya kulipiza kisasi mwishoni mwa Oktoba dhidi ya Iran. Adam Tony, mkuu wa wafanyakazi wa ulinzi wa Uingereza, alifichua kuwa Israel ilitumia ndege zake za F-35 kutekeleza mashambulizi yaliyoenea Oktoba 26 dhidi ya maeneo ya kijeshi kote Iran, ikiwa ni pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga na vifaa vya kutengeneza makombora. Ilionekana kuwa ni uthibitisho wa kwanza kutoka kwa serikali ya Magharibi kwamba Israel ilitumia ndege yake ya kizazi cha tano katika operesheni hiyo ambayo ilikuja kujibu shambulio kubwa la kombora la Iran mwanzoni mwa mwezi Oktoba. Iliripotiwa wakati huo Israel ilirusha ndege zake za F-35 na kurusha makombora ya balistiki ya angani. Israel ilitumia zaidi ya ndege 100 zilizobeba silaha za kutosha na bila ndege yoyote iliyofika umbali wa maili 100 kutoka kwa lengo katika wimbi la kwanza katika mashambulizi hayo. Taarifa ya Adam Tony ilisema kuwa imeharibu uwezo wa Irani wa kutengeneza makombora ya balistiki kwa mwaka mmoja na kuiacha Tehran na mkanganyiko wa kimkakati wa jinsi inavyojibu. Hiyo ni nguvu ya ndege ya kizazi cha tano pamoja na ulengaji wa hali ya juu na akili ya ajabu. Aliongeza kwa kusema kuwa operesheni hiyo ilionyesha faida isiyo ya uwiano ya njia ya kisiasa za mapigano. Business Insider iliwasiliana na jeshi la ulinzi la Israel kuhusu matamshi ya Radakin, lakini bado haijapata jibu. F-35 ni ndege ya siri yenye injini moja na yenye majukumu mengi iliyotengenezwa na mwanakandarasi wa ulinzi wa Marekani Lockheed Martin. Vile vile kuna anuwai kadhaa za ndege za kivita ambazo ilichukua nafasi yake ya kwanza karibu miaka 20 iliyopita na sasa inasafirishwa na nchi chache ulimwenguni. Israel ilikuwa ya kwanza kutumia ndege za F-35 katika mapigano mwaka wa 2018. Inafanya kazi chini ya jeti 40 za F-35, aina ndogo ya muundo wa F-35A, ingawa meli hii inatarajiwa kupanuka hadi 75 katika miaka ijayo. F-35 ndiyo ndege pekee ya kizazi cha tano cha Israel. Pia ina ndege za kivita za zamani za F-16 na F-15 zilizotengenezwa Marekani. Sifa za Radakin za jukwaa la kizazi cha tano zilikuja baada ya Elon Musk kukosoa F-35 ambayo ni mpango wa gharama kubwa zaidi wa silaha wa Pentagon, lakini inachukuliwa kuwa msingi wa ndege ya Marekani. Mkurugenzi mtendaji wa SpaceX na mshauri wa rais mteule wa Donald Trump alienda kwenye mitandao ya kijamii mwezi uliopita kuikashifu ndege juu ya muundo wake na kupuuza uwezo wake wa siri. Wataalamu wa nishati ya anga walirudi nyuma kwa haraka baadhi ya matamshi yake. Mtazamaji, hapa ni taarifa inayohusu Israel kwamba iliweza kutumia ndege aina ya F-35 kuweza kuishambulia Iran miezi miwili iliyopita, na katika shambulizi lake liliweza kusababisha zaidi ya wanajeshi wanne wa Iran kuweza kuuawa na kusababisha baadhi ya maeneo sasa yenye ngome za kijeshi za Iran kuweza kushambuliwa vibaya na kuharibiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hii ni siri ambayo imefichuka kwamba Israel iliweza kutumia ndege za Kimarekani za F-35 ambazo ndege hizo iliweza kupatiwa mnamo mwaka 2018 kufuatia mzozo wa Mashariki ya Kati ambao kwa hivi sasa unazidi kuendelea kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tufuatilie kwa taarifa zetu zijazo kwa kusubscribe channel yetu, lakini usisahau kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.